Mfuko wa jimbo la Dodoma mjini, kama ilivyo mifuko ya majimbo mengine, ipo kwa mujibu wa sheria, na sheria inatutaka tuwe tuna mfuko wa kuchochea maendeleo katika jimbo. Na sisi tuliona mfuko wetu tusiupeleke pasipokuwa na maono. Tulijiwekea malengo na tunao mkakati wetu wa namna gani tutekeleze vipaumbele vyetu fedha ikiingia. Nataka nichukue fursa hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Anaingia katika historia. Katika mwaka mmoja wa uongozi wake ametuongezea wabunge wote Tanzania nzima fedha kwenye mfuko wa jimbo. Haijawahi kutokea, ni ongezeko kubwa sana. Kwa ukubwa wa jimbo la Dodoma mjini, mimi nilikuwa napokea shilingi milioni 70. Ndio nilikuwa napokea fedha hizo milioni 70. Mheshimiwa Rais ametuongezea hivi sasa napokea shilingi milioni 93,800,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika fedha hizi tulijiwekea kipaumbele vifuatavyo. Cha kwanza, elimu. Cha pili, afya. Cha tatu kilikuwa ni uwezeshaji wananchi kiuchumi. Haya ndio maeneo makubwa ambayo tulijiwekea katika mfuko wetu wa jimbo. Leo tutakabidhi photocopia machines 4 kwa tarafa zote za Zuzu, Kikombo, Hombolo na Dodoma mjini.
Naomba haya anayoyafanya mbunge na yale anayofanya rais wetu kwenye makao makuu ya nchi, ikiwemo dhamana aliyompa kwenye nafasi ya naibu waziri, tutoe shukurani kwa mambo kama mawili ya msingi. La kwanza, kwa kuonyesha mwitikio mkubwa na kuzisemea kazi zinazofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Kama tuna namna ya kusema asante Mheshimiwa Rais kwa kumuona mbunge wetu na kumpa dhamana na kwamba anatutumikia vizuri, ni sisi kuonyesha mwitikio huo katika mambo yote. Kwa hiyo nirudie kusema leo napongeza sana hafla hii na kwa yote ambayo yanatekelezwa baadaye tutakabidhi, lakini kipekee kwenye sekta ya elimu kwa sababu ambayo pia nitafafanua baadaye. Serikali yetu inatuwezesha sana kutekeleza majukumu ya elimu kwenye wilaya hii kwa sehemu kubwa sana. Nataka niwaombe sana uwekezaji unaofanywa na serikali na over and above fedha zinazokuja kwenye mfuko wa jimbo, utaratibu huu wa kuzielekeza katika baadhi ya interventions ambazo serikali kuu inatuwezesha ni jambo ambalo liwe ni kipaumbele chetu mara zote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nipende kuhakikishia kwa mara nyingine, lakini pia kuhakikishia viongozi wote ambao mko humu ndani pamoja na Chama cha Mapinduzi, sisi kwenye kamati ya usalama na kwenye serikali kuu, kama ambavyo ni azma ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuwekeza kwenye sekta ya elimu, itaendelea kuwa kipaumbele kwenye wilaya yetu ya Dodoma, na ndio maelekezo ya mkuu wa mkoa ya kwamba tusisitiziane na tuhimiziane sana watoto kwenda mashuleni. Mwisho wa kufunga maoteo ni tarehe 30 ya mwezi wa 3. Tunakaribia tarehe hiyo. Kiwango cha uandikishaji overall kwa msingi na sekondari pamoja na awali ni around asilimia 87. Mheshimiwa viongozi, baada ya kuyasema haya, niwaombe sana mashule, vifaa hivi vinakwenda kwenye ngazi ya tarafa, haviwezi kukaa kwenye shule zote zilizopo kwenye tarafa, sio? Vitakaa kwenye moja kati ya shule kwenye tarafa zetu. Nitapenda kuona zinatunzwa vizuri. Vifaa hivi ni vifaa tumevichukua kwa gharama. Tunafahamu kulikuwa na wazo la kimkoa kwenye jambo hili, Mheshimiwa Mbunge, tukashare, Kaona ilikuwa ni gharama kubwa sana na ndio maana haijaanza. Sisi tukasema hatuwezi kusubiri intervention ya kimkoa, tuchukue ujasiri na uthubutu wa kuanza. Kwa hiyo tumeanza kwenye ngazi ya tarafa. Huwezi kujua Mungu atakavyoendelea kutubariki, baadaye inaweza kama kwenye ngazi ya kata, lakini tunataka watoto wa Dodoma wakisikia kuna mtihani wa mock, kuna mtihani sijui wa taifa, wawe wanatabasamu tu. Kwa hiyo tutataka kuona maandalizi yetu yanakuwa ni ya kimkakati, na sehemu ya mkakati huo ni kuepuka udanganyifu kwenye mitihani ya kitaifa. Matarajio yetu ni kuona kwamba watoto wa Dodoma wanashiriki katika uchumi wa makao makuu ya nchi, sio kuwa watazamaji. Kwa hiyo agenda ya elimu anayesimamia Dr. Samia Suluhu Hassan ni agenda priority kwenye kamati ya siasa ya wilaya, na ndio maana kamati ya siasa yote nzima iko hapa. Niwaombe kwa heshima yenu msimame kamati ya siasa wote, tutambue uwepo wenu.
La Dodoma limepata jumla ya shilingi milioni 93,848,000 ikiwa ni chachu ya maendeleo katika kusapoti shughuli mbalimbali zinazotekelezwa na wananchi. Na mgawanyo wa fedha hizi zimefuata taratibu zote za mfuko wa jimbo. Kuna kanuni za uendeshaji wa mfuko wa jimbo zimefuata zote ili kuhakikisha kwamba fedha hizi zinagawanya kama mwongozo unavyotaka. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, katika awamu hii tumejikita zaidi katika sekta ya elimu na barabara. Tukianza tunapeleka milioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa chumba cha darasa shule mpya ya sekondari ya Matumbulu, milioni 20. Na hiyo milioni 20 ndio viwango kwa sasa hivi vinavyokizi kwa darasa. Kwa hiyo unaona maono ya mheshimiwa mbunge kwamba hatuna haja ya kugawana gawana senti, tuna haja ya kupeleka fedha tukaone kitu kinachoshikika. Lakini tumepeleka jumla ya shilingi milioni 20 tena kwa ajili ya ujenzi wa chumba kimoja cha darasa. Kuna shule mpya ya msingi pale Kunambi, shule shikizi, nako tumepeleka milioni 20. Na hii tumepunguza umbali mrefu wa watoto kutembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili waweze kupata mazingira mazuri ya kuweza kupata elimu hiyo. Kwa upande wa Dodoma Makulu kuna kivuko pale. Shule ya sekondari Sechelela tunaifahamu. Kuna changamoto kidogo ya kivuko kwenda shule ya sekondari Sechelela. Na pale tumepeleka milioni 9 kwa ajili ya kukamilisha ile na wanafunzi waweze kwenda shuleni kwa muda unaotakiwa. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepeleka Mkonze ujenzi wa darasa moja shule ya msingi Michese, jumla shilingi milioni 19. Utaniuliza kwa nini ulisema unapeleka milioni 20 hapo umepeleka milioni 19. Mfuko wa jimbo ni chachu ya kuchangia maendeleo. Hiyo milioni 1 tutaipeleka kupitia mapato ya ndani na tutaleta jumla ile ya milioni 20. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeangalia tunajenga sana haya majengo ya kutoa huduma, lakini tuangalie pia mazingira ya watoto kuweza kupata elimu iliyo bora zaidi. Hapa mheshimiwa mbunge kwenye kikao chake akasema hapana, hebu sasa tunajenga sana, lakini tuangalie na facilities nyingine za kuwezesha elimu bora kutolewa kwa watoto hawa. Ndipo tukaamua kuweka centers. Tuna tarafa 4, kila eneo kuwe na mashine za kisasa kabisa za kudurufu mitihani yetu katika kufanya maandalizi ya performance ya watoto wetu. Lengo letu tuweze kuwa na ufaulu mzuri sana katika jiji letu la au wilaya yetu ya Dodoma. Haya ni maono ambayo pia mwenyekiti wa mfuko wa jimbo pamoja na management yetu chini ya mkurugenzi, lakini pia tuna mkuu wetu wa wilaya na mstahiki, kwa ujumla wao wameona haya ni mambo ya msingi sana. Kwa mantikio, mfuko wa jimbo chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu naibu waziri, tuliona ni busara awamu hii twende kitofauti. Mambo yameenda kitofauti, hata tukio limeenda kitofauti. Kwa hiyo naomba tumpe pongezi sana naibu waziri wa kilimo. Kwa kumalizia, mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tamke wazi kwamba mkurugenzi wetu amekuwa akisimamia hii miradi na amekuwa akiifuatilia, na hivi tunavyosema, mojawapo mimi nimeagizwa pia kupitia mkurugenzi na baraza la madiwani, napita mtaa kwa mtaa, mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, tarafa kwa tarafa, kujua Kila mradi unaotekelezwa kule na thamani yake na jinsi gani tunaenda kuikamilisha. Kwa mantikio, hata katika usimamizi wa fedha zetu za mfuko wa jimbo tunazisimamia ipasavyo. Wajumbe wa kamati ya fedha za mfuko wa jimbo wanaifahamu miradi yao na wanaiona na wameitembelea. Kwa hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko kwenye ziara hiyo chini ya mkurugenzi wetu na tunahakikisha kwamba tutakuwa na tija kubwa sana katika utekelezaji wetu wa miradi.